Naitwa Juma Sultani Kirungi. Hali kwa kweli ni hali kidogo, angalau tumefikia hatua si kama mwanzo ilivyokuwepo. Mwanzo ilikuwa ni hadha sana kuhusiana na usafiri, lakini angalau kidogo sasa hivi hadha imepungua. Manake mwanzo walipokuwa wanatumia yale madude mabumu, yani mitumbwi ngalawa, kwa kweli ilikuwa inasumbua sana, lakini angalau serikali naiombea kwamba, naitakia kwamba iendelee kukaza buti ili mradi kwamba iendelee kuwasaidia wananchi. Baada hapa kichache, lakini iendelee. Kwa kweli imejitahidi kwa kutoa adha hii ndogo, lakini inatakiwa iendelee kutolewa hii adha.
Sasa hivi usafiri upo vizuri. Tuna meli mbili, ya jeshi na ile ya kawaida. Ila hii sasa hivi ndio ambayo inaokoa usafiri, ipo tu vizuri. Mwanzoni ilikuwa ni vigumu sana, yani usafiri ni mgumu, watu wanakaa sana siku 8, siku 5. Unaona wengine wanaumwa tu ovyo ovyo. Kwa hiyo zilipokuwa meli mbili, ratiba tena imebadilika. Wa boti ya zamani, meli ya zamani inapiga kama safari 4, ya jeshi kama siku 3, ya magogo siku 1, Jumanne tu. Lakini sasa hivi kutokana na usafiri ni upepo mkali, wame exchange tena. Meli ya magogo sasa hivi haifanyi kazi. Ziko tu meli za kawaida, ile ya zamani na ya jeshi. Tulikuwa tunaomba meli yetu ambayo tumesikia inatengenezwa iletwe. Na kama itawezekana hata hii hapa jeshi ingebakia, kwa sababu tupo vizuri.
Naitwa Chuki Abdalla. Hali ya usafiri kutoka Nyamisati kwenda Mafia sasa hivi ni mzuri, tofauti na mwanzo. Wanakijiji kama hapa Nyamisati tunapenda tupate na sisi kazi, kwa sababu tunaona meli zinazokuja wafanyakazi wengi ni wageni, ikiwa sisi wakazi na bandari imejengwa kwetu. Kazi ya upishi melini, kazi ya ubaharia, usafi wa melini, hata kwenye kukata tiketi kwa kila idara, hata pale bandarini. Kwa tunaomba serikali tusaidie kwa hilo.
Anaitwa Mkanga Suleiman, Captain Mkanga Suleiman. Kwa hali ya sasa hivi naona kuna afadhali tena 90%, kwa sababu hata mimi mwenyewe najaribu hata kuwahoji wa baadhi ya abiria wale watatu, wananiambia ni afadhali tofauti na mwanzo, kwa sababu kipindi cha mwanzo ilikuwa usafiri wanaotegemea ni majahazi. Sasa majahazi inachukua watu 40. Sasa unaweza kukuta pengine umefika hapa watu kama 200, alafu unachukua 40, manake 100 na kadhaa unawaacha. Sasa wale ukitenja kuacha, manake wengine wanakuwa hawana budget ya kutosha. Kwa hivyo wanakuwa wengine wanazalilika, wengine wanapata shida. Kawaida usafiri wetu sisi tunatembea kwa masaa 3.5. Masaa 3, masaa 3.5 ndio usafiri wetu. Lakini changamoto za baadhi ya wakati mwingine unakuta tunakutana na hali ya hewa, kwa sababu sio tafa na barabara. Hali ya hewa inakinzana na sisi. Kwa hivyo unakuta kidogo sometimes na delay delay, lakini hata kudelay kwetu hatuvuki hayo masaa. Nashukuru Mungu na abiria wanakuwa ni wazoefu wa masuala ya bahari, wanaelewa hilo.
Kuwa nyinyi wawili katika huduma ya usafirishaji imewapatia wepesi gani nyinyi na unalizungumziaje?
Ni vizuri kwa sababu lazima katika biashara kwanza lazima kuwe na competition kwanza. Yeye kafanya hichi, sisi tumefanya hichi. Alafu B vile vile tunakuwa tunapeana muda wa mapumziko, kwa sababu kama ratiba zetu sisi wao wanaenda siku 3, sisi siku 3. Siku ya Jumanne na kwa sisi tunapumzika. Kwa hivyo pia imetupa urahisi wa ile. Na uzuri kwamba mpaka sasa hivi nashukuru Mungu tuna ushirikiano mzuri. Hata akisema bwana leo fanya hivi nafanya hivi, tunaelewana vizuri. Nashukuru hiyo. Tuko pamoja.
Nauli zikoje?
Nauli 21,000. Kwa miaka fulani kuna age miaka fulani wanalipa 11,000, chini ya miaka 6 free.
Nafahamu ni shida kiasi gani watu wa Mafia wamekuwa wanapata. Sisi tunashuhudia jinsi gani ambavyo jeshi letu linatoa huduma wakati wa amani. Kwa hivyo hili sisi tumefarijika sana kama wadhibiti na tunawapongeza wenzetu wa jeshi kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya katika kuwahudumia watu wa visiwa vya Mafia. Tunalitazama kwa sura nzuri.
Na.